Nina taarifa muhimu sana kutoka kwake Neema Kasambale ambaye hivi karibuni amekuwa haonekani kwenye matukio mbalimbali, kwenye ibada mbalimbali, ni kwa sababu ya swala zima la uzazi. Amejifungua sasa hivi yuko analea mtoto wake wa tatu kwa uzuri kabisa, so yuko katika mapumziko na nimeweza kumcheki na kuzungumza naye. Neema Kasambale.
Shalom, shalom watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina ninaitwa Neema Kasambale, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Kwa kweli tuna kila sababu za kumshukuru Mungu ambaye ametulinda kutoka Januari na sasa tuko Oktoba. Si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, bali ni kwa rehema zake, ni kwa mkono wake Mungu umetufikisha hapa tulipo. Basi mimi kama mwimbaji wa Injili najua wengi mnajiuliza mbona hatukuoni kwenye ibada mbalimbali ambazo zinaendelea. Kiukweli kabisa, niko nyumbani, nina muda, nimejifungua, ninalea. Mimi ni mama wa watoto watatu na Mungu amenibariki mtoto wa tatu hivi karibuni. Kwa hiyo niko namlea. Kama mnavyojua, huduma ni baraka, lakini familia pia ni baraka. Kwa hiyo ninalea mtoto. Hapo nitakapomaliza likizo yangu ya uzazi, basi tutakutana tena kwenye ibada na matamasha mbalimbali kumtumikia Mungu. Lakini nyimbo zangu ziko YouTube kama ambavyo mnaendelea kuzisikiliza katika vipindi vya radio na TV, lakini pia ziko YouTube, andika Neema Kasambale utazikuta hapo, usiache kusubscribe. Na kushukuru sana kaka mtangazaji Boniphase Magupa kwa platform hii nzuri ambayo umetupa watumishi wa Mungu na waimbaji kuongea chochote, kusema chochote kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Asanteni kwa kuendelea kufuatilia kazi zangu. Mungu awabariki.
Hongera sana Neema Kasambale kwa kubarikiwa kupata mtoto wa tatu, lakini pia tunakutakia likizo njema ili basi uweze kurejea katika majukumu yako vyema kabisa.